Kabisa. Father ametokwa na neema za Bwana.
Yes. Kabisa.
Kristo ametoka Father kabisa.
Yes.
Anasumbua huyu msichana.
Yes. Anasema anataka kuwa wa kwanza kufungua ile katiba ya Janet.
Na anasema hata kama itakuwa ni kuachana na Kristo kwa msalaba kwa sababu ya katiba mpya, nitafungua.
Ndio.
Nitawachana na rosari mimi ndio. Nikaongelesha mafadha pia, nikamwambia siku ambayo ulienda pale kwa ordination, Ukawekewa pete pale.
Janet. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Unajua padri wanawekewa pete kabisa katika ile ordination, kuona kuwa na kuhakikisha kwa sasa wao ndoa wamefunga na kanisa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Huyu anataka kutalaki kanisa.
Leo katika Milele Breakfast.
Hello.
Habari yako mama?
Nzuri.
Unaitwa nani mami?
Siwezi taja majina yangu.
No, usitaje majina, it's okay.
Hauwezi taja majina yako.
Karibu ni Daktari Jalas mwenyewe. Hebu nipatie shida yako.
Shida yangu ni kwamba bwana mzee na tuko naye watoto wawili saa hii,
Okay.
lakini yani tukiwa na yeye kwa yani tukisoma na yeye katiba huwa haendi sana, sijui shida yake ni nini.
Aendi sana.
Yeah.
Ukisema aendi sana unamaanisha vipi haswa?
Okay, wakati nilioana na yeye
Ndio.
nilimpenda juu ya profession, yaani nilikuwa natamani nioe daktari.
Oh, ulikuwa unatamani daktari.
Oh, we.
Ya, nilikuwa natamani nioe daktari maishani mwangu. Sasa ikawa bahati nzuri nikapata daktari. Sasa tumekaa na yeye almost 3 years.
Mm.
Sasa ni vile wakati yaani hakuwa na zile, sijui naweza explain aje, but ile tu kukufikisha ukuwe na ile yaani kama
Upate raha kamili.
ya raha kamili kabisa. Ni vile tu yani navumilia.
Mm.
Navumilia tu.
Hata watoto mulipata ni tu juu juu tu.
Sasa sijui, yani nilikuwa nashtukania tu niko na ball ile tu kushtuka tu.
Hebu nikuulize.
Yeah, unajua mimba Mwakideu hahitaji tena ati uko unaisha enda sana.
Ndio.
Hiyo hata juu juu tu unashtukia tu, oh jamani, paka kuna tu mtu tu unashtukia tu, ai, nimempea mimba na hata sikuwa enjoy.
Ndio, ndio. Mimba huja tu. Hata sekunde moja pia.
Paka unajihurumia sana.
Ndio.
Unajua?
Ndio. Mimba ile haibagui, haikagui.
Ile haibagui. So hata kama kuna watoto wawili, hiyo hatuwezi weka pale kwa tio nini.
Inakuja tu. Ndio.
Mimba haitambui dakika, 1 hour, 3 days, 1 second.
Yes. Sekunde haibagui, haikagui.
Bora tu ndani, ndani, ndani kabisa.
Madam.
Yeah, ndio.
Iko siku yoyote katika uhusiano wako na daktari ambapo unaweza kusema wow?
Hii nilifurahia.
Unajua nilikuwa najaribu kucomplain, lakini more wasi ni kwamba kuna siku nilienda nyumbani kutembelea mama. Alafu wakati nilirudi nilikuwa na mtoto wangu wa kwanza, nilipata hii dawa inaitwa Viagra kwa nyumba.
Oh, Viagra.
Sasa nikamuuliza, yeah.
Okay.
Sasa unajua?
Ndio naijua ile ya kuongeza nguvu za kiume.
Ndio, nikaipata chini ya kitanda wakati nilikuwa na mob nyumba.
Okay.
Sasa nikamuuliza hii nayo ilikuja aje? Lakini nikajua kwamba ni kama alitumia kwangu juu ile wakati alifanya kabisa.
Oh,
Na sio kama siku hizi.
kuna wakati alisoma katiba kusoma.
Ndio.
Oh, sasa ukajua kwamba alitumia dawa.
Yeah.
Na ukamkataza.
Nilimuuliza hii dawa ilitoka wapi, lakini sasa yeye hakunijibu. Aliniambia tu kuna mteja fulani ndiye alikuja hapa, alitumia akaacha.
Mm.
Sasa nikanyamaza tu.
So kutokea hiyo siku nguvu naye ikapumua.
Mpaka saa hii lakini
Auoni?
Lakini unampenda kabisa bwanako, eh?
nampenda mimi, sijawahi mfanyia jambo lolote baya ama sijawahi fikiria kitu chochote kibaya.
Lakini ile siku ya nguvu za kiume unasema ulifurahia.
Nilifurahia, lakini unaona kuna siku wakati nilimuhitaji yeye kabisa, ikabidi nichukue hiyo dawa tena nikaweka kwa chakula yake kisiri, chakula ya kienyeji.
Basi wacha tumie.
Ukaweka kwa chakula yake ya kienyeji, eh?
Nikaenda, ndio nilikuwa nataka nijue kama kweli anatumia ama hatumii.
Ndio.
Sasa wakati nilimpea ile siku alireact kabisa, na lakini sasa hakuenda sana.
Oh, ah. Hizi dawa kwani hazitaki kuchanganywa na chakula cha kienyeji? Sijui. Labda hazitaki kuchanganywa na chakula za kienyeji.
Wewe uchanganyaje wewe? Wewe mwenye utumia unaje?
Mimi situmii.
Wacha huo.
Sijui, sijawahi kuiona, unajua mkweu.
Wacha.
Mpaka hata na macho, achana na kutumia. Hata kuiona na macho sijawahi kuona dawa ya nguvu za kiume na macho yangu mawili. I have never seen it. Ama kuigusa hivi. Sijui inakaaje. Labda ni Google niangalie.
Ama na kuwekeleaga tu jamani.
Ah, mimi zero. Zero kabisa.
You've never seen the blue pill?
Ile iko ndio iko. Ukipokea tosheka.
Wow. So siwezi ongea sana juu ya madawa ya nguvu za kiume.
Hata mimi siwezi kuongea.
Na siwezi pia kukaa hapa niseme naweza fanya prescription ya madawa ya kwenda kutumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na pia siwezi ambia mtu utumie dawa hizo dawa za nguvu za kiume.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hii is almost a medical thing, my friend.
Ndio.
This is almost medical.
Huyu mzee ana miaka mingapi kwani dadangu?
Ako na 29 years.
29 years.
Yeah. Mimi ako na 27.
Na nimekataza
29.
vijana.
Ndio.
Usitumie hizi madawa katika ujanani.
Kabisa.
Katika in your youth, do not use these drugs.
No, don't. Ni mlevi?
Na kwa sababu
Hapana.
Si mlevi? Sigara?
Atumiangi kitu. In fact ni Mkristo. Huwa anaenda kanisa.
Ni mnene kupindukia?
Hapana.
Huyu basi anacheza na katiba tu.
Ai. Huyu naye awache mchezo bwana.
Aache kucheza na hiyo katiba.
Awache mchezo. Ama labda unajua pia kuna katiba zingine nazo pia, my friend, ukikutana nayo.
Pia inakutoa roho.
Wewe pia ni mara moja. Yani kunazo katiba pia hata ukawa study namna gani.
Kuna katiba aina mbili.
Nipi daktari? Manake wewe unazijua zote. Ehe.
Katiba aina mbili.
Ehe.
Katiba aina ya kwanza ni ile katiba pia haijatayarishwa sambamba.
Ehe. Ndio. All right.
Unanipata?
Ndio.
So hata tu uko tu pale tu, lakini unataka tu
Ndio. Ndio.
acha tu nitoke tu, yani potelea pote.
Ndio. Ndio. Potelea pote. Hii safari yangu siendi mbali.
Unanipata?
Wacha nipande nishuke tu.
Unanipata?
Ndio.
Alafu kuna katiba ambayo imetayarishwa vizuri.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Mtu mwenyewe ni msafi, unanipata?
Ndio. Ndio.
Wewe pia unafurahia, unanipata?
Ndio. Ndio, unataka kuifurahia, ndio.
Alafu unapoisoma inazunguka inaenda katika makaunti mbalimbali.
Ndio. Ndio. Yaani ni safari moja ya kufurahisha ajabu.
Unanipata?
Ndio.
Kuna katiba pia unasoma na imekwama tu Nairobi.
Ndio.
Imekwama tu Nairobi.
Imekuwa hata Machakos haifiki.
Imekwama Nairobi kabisa. Haifiki Machakos.
Hata Kiambu tu hapa jamani.
Nataka
Ama Kajiado tu.
kuzungumzia wanadada.
Wanadada. Ndio.
Katiba inaposomwa na nchi inasomwa tuseme Nairobi headquarter.
Ndio. Ndio.
Jamani, wacha itembee kwa makaunti, isunguke ikienda kwa makaunti mbalimbali, itoke Turkana iteremuke Busia, itoke Busia iende Taita, itoke Taita iende Tana River.
Maana katiba ni ya nchi nzima. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Very good. Yes.
Yani inazunguka inazunguka mpaka mwenyewe unasikia, "Hey, jamani jamani, nisikilieni, nisikilieni."
Kabisa. Unasema nishukishe Machakos, nishukishe Machakos, nishukishe Machakos.
Na kama naenda kushuka Machakos unamsikilia, unamwambia tulia, una haraka.
Tulia. Bado tuko na Makueni.
Wewe ungejua pali kitu iko aungeshukia hapa. Na unamshukia akidhani unashukia Homa Bay, tayari umempeleka Migori, Migori kidogo Nyamira, Nyamira kidogo umemrudisha Nairobi.
Ndio. Kabisa.
Unanipata?
Oh yes.
Hiyo pia inapatia msiha njam fulani.
Kabisa.
Lakini sasa umekwama tu Nairobi. Na alafu katiba yenyewe tu inasomwa na style moja, page tu inafunguka tu.
Raha ya katiba, katiba ni ya nchi nzima. Ni kwamba katiba uitembeze, uizungushe, iwe na raha.
Itembee kaunti sote, kaunti nchi nzima.
Manake Machakos kuna utamu wake.
Ndio.
Unaona, ukifika Kitui kuna raha ya Kitui.
Ukitoka Kitui
Nipeleke Taita nipate uhondo wa Taita.
ukifika Garissa
Garissa sasa nifurahie kabisa.
zaidi, unanipata?
Ndio. Na hii ni kwa wanadada wote na hata wanaume by the way.
Kabisa.
Wasomaji na wasomwaji.
Ndio. Kwanza wanaume pia, unaposoma katiba usilete Ukristo kwa katiba pia.
Kila mmoja. Isiwe tu wewe basi umekwama kabisa.
Ati yo pastor yetu alisema, hiyo unajaribu nini hiyo? Huyu ni bibi yako.
Ndio.
Huyu ni bibi yako.
Very good.
Jaribu kusoma katiba kwa njia tofauti tofauti.
Kabisa.
Unajua, huwezi kuwa ati wewe unafungua ati page 1, page 2, page 3. Toa mama front page, geuza back page.
Eish.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Jana tulikuwa na mtoto kutoka Masinde Muliro University anaitwa Janet, si ndio?
Janet, shida yake
Miaka 27.
ilikuwa ni boyfriend wake alifariki.
Ndio.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Boyfriend wake alipofariki, ikawa sasa wanaume wanamsumbua wengi sana.
Ndio. Ndio.
Unajua?
Ndio.
Na yeye mwenyewe ako 27 years.
Yes.
Katiba mpya kabisa.
Kabisa.
Haijawahi funguliwa, haijawahi guswa, kwa sababu alikuwa anasubiri katiba itafunguliwa siku ya harusi yake.
Ndio. Ndio. Kabisa. Baada ya harusi.
Unanipata? Ye mwenyewe anakuambia dress code yake, skati refu, alafu anafunga kitambaa kwa kichwa na specs pia anaziweka pale.
Ndio. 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 Kabisa.
Akasema kabisa kuwa
Ndio. Amejaliwa na avocado, ndio.
avocado tu, avocado si ya kupima tena.
Ndio. Yes.
Avocado ni zile avocado ambazo ni za saa 6 kabisa na zimeiva kuiva.
Na zimeiva. Ndio.
Zigo na hata usiongee.
Ndio.
Amebeba kubeba.
Ndio.
So anasumbua watu pale kandani. Nikasema jamani, mpaka kuna mchungaji father kabisa.
Mpaka mchungaji, unakumbuka mchungaji? Father.
Father ametokwa na neema za Bwana.
Yes. Kabisa.
Kristo ametoka father kabisa.
Yes.
Anasumbua huyu msichana.
Yes. Anasema anataka kuwa wa kwanza kufungua ile katiba ya Janet.
Na anasema hata kama itakuwa ni kuachana na Kristo kwa msalaba kwa sababu ya katiba mpya, nitafungua.
Ndio.
Nitawachana na rosari mimi ndio. Nikaongelesha mafadha pia, nikamwambia siku ambayo ulienda pale kwa ordination, Ukawekewa pete pale.
Janet. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Unajua padri wanawekewa pete kabisa katika ile ordination, kuona kuwa na kuhakikisha kwa sasa wao ndoa wamefunga na kanisa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Huyu anataka kutalaki kanisa.
Janet,
Yes.
habari ya asubuhi mam.
Salamu alaikum.
Nataka tuchukulie shida yako kwa uzito sana leo, eh?
Okay.
Ili tuweze kujua suluhisho, alright?
Yeah.
Mam, ungependa tukusaidieje mam?
Sasa mi ningependa tu mnisaidie daktari, nisaidie tu venye naweza avoid ya watu because mimi sioni kama hata yani si feel venye tu my boyfriend aliaga sina hata hizo maongea, tukienda michezo, riadha, nini, sport hizi, tukikaa tukiongea tu, but alinipenda tu.
Ndio. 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 Mpaka sasa hivi uko Masinde Muliro University unamaliza.
Yeah.
Yeye na alikufa lini?
Alikuwa this year mwezi wa 4.
Alisema mwaka huu. Mwaka huu mwezi.
Oh, baada ya huu mwezi ndio sasa watu wakaamua kwanza kukusumbua sasa.
Hapana, hata before tu venye nilikuanga na yeye walikuwa tu wananisumbua bado, wananisumbua tu bado.
Ndio. So wewe haujisikii na mwanamme tena.
Mimi hata sina hizo feeling, yani tena hata sioni, hata yani sitaki kuona, hata huyo Joni ndio sitaki kuonana na yeye.
Jodini nani ni father?
Hapana. Sijui niite aje. So unajua hiyo
Oh, Kapedo.
ya
Oh, hautaki kabisa mambo ya katiba.
hata sitaki kuonana naye hata yani. So unajua kuna wengine wananitumia Facebook, wananitumia WhatsApp na hizo vitu ambapo sitaki. Hata
Wanakutumia picha za Kapedo.
Hizo vitu mbaya mbaya.
Wakiwa wanataka kusoma katiba yako.
Na usiite Kapedo kitu mbaya. Wametuma tu picha ya nini ya Mjulubeng, lakini si ati ni kitu picha mbaya.
Na Janet hataki. Mbona wamtumia picha hataki? Mama, ushawaambia kwamba hutaki wewe kabisa picha kama hizo?
Nishawakataza mara mob, mimi ni ile azini mtu anakutumia text mbaya mbaya venye huko, yaani vile mtandaoni venye huko.
Eh.
Unajua simu yangu obviously mama na simu yangu iko free. Because unajua venye huyu chali alikufa ile hali mbaya pia ni ya kushtua, ilishtua kila mtu, mom pia alishtuka, dad pia akashtuka, bro pia kwenye walikuwa ni mtu walikuwa wamejua, wamemtrust.
Okay.
Ulisema kifo yake ilitokana na nini by the way?
Best yake tu alienda tu kumdanganya uongo.
Alijinyonga.
Yule best yake alimdanganya kuwa mnapendana.
Imagine tena tulikuwa naye jana,
Akajinyonga.
Na alisema kwamba alisoma katiba yako.
hata tulishinda naye the whole night, ambapo hata mimi sijaiongea na huyo best yake. Sasa unajua wakati tulikuja kurealize kumbe ni yeye, mikosi zilianza kufuatana na yeye, huku saa kidogo anamuona, huku saa kidogo anamtokelezea. Sasa unajua the way alinicall akaniambia nataka tufanye nini, tuongee. Nikamwambia mimi huwezi niongelesha cause ushafanya mwenzako amepoteza maisha, enda tu kwa wazazi wako uwaongeleshe.
Okay. So among watu wenye wanakusumbua kuwa wanataka kusoma katiba, mmoja wao ni father.
Hata karibu si hata aliacha alisema eti yeye sasa mambo na church aone, cause akiniona akiniangalia macho, akiniangalia mdomo, akiniangalia venye niko, kuna venye anajazika tu. Sasa unajua amesema yeye
Hebu nikuulize, leo hii Jalas nikitokelezea nikikuona, Nitaona msichana mwenye anakaa namna gani?
Si mfupi sana na si mrefu sana, kwa katikati.
Uko katikati kwa urefu.
Then mimi ni mchocolate.
Wewe ni mchocolate.
Then meno zangu pia ni meupe kama mchele ama sijui niseme maziwa.
Meno meupe kama mchele.
Then niko na mwanya kidogo juu.
Wow, uko na mhanya.
Juu hapa juu kidogo.
Ehe.
Hapo au venye useme tu avocado zangu sijui ni zinasoma saa 6 na ni nono na ni round. Sasa mimi sijui hizo venye ni nono na ni round.
Avocado zako zinasoma saa 6 na ni nono na ni round. Ehe.
Alafu pia Mungu naye alinijalia na ponga point.
Mungu alikujalia na bonga points.
Alafu ponga point hapa kiuno si poti si ile sana tu, lakini ponga point ndio.
Yaani neema za Allah zipo na zinaonekana.
Neema za Allah zipo na kiuno ndogo, lakini bonga points ziko kabisa.
Alafu ninapendanga sana kuvaa high heel.
Unavaa high heels. Wow. Wow.
Na katiba haijasomwa na mtu yoyote duniani.
Hata yani sijisikii, hata nilikuwa napanga tu isomewe ika nimefikisha 35 years.
35 ndio ulikuwa unataka isomwe.
Nikisha settle vizuri, nikijua niko na job yangu
Janet.
tena, alafu
Janet. Janet, lakini pia unanimaliza jamani. Ngoja kidogo mama. Ngoja mama kidogo. Unanimaliza pia. Unajua nataka niwe serious kabisa tuko sahihi. Lakini umesema katiba wataka isomwe ukiwa 35 years.
nikisha settle vizuri, nimejua niko na job yangu, nisaidie mam vizuri na nipatie ile chali mwenye nimejua atakubali venye nataka.
Yes. Yes.
Si mtu wa kunikuta tu kwa barabara ama tukutane wapi then tufunge ndoa.
Yes. All right.
Aha.
Ndoa ya kanisa Katoliki nzuri.
Ile tu ile nzuri tu ile nzuri mpaka mam pia furahie. Na pia nilikuwa naona hivi. Sasa hiyo ndio shida kabisa, nilikuwa nataka daktari anisaidie pamoja na wewe.
Yes.
Nilikuwa naona hivi. Brother yake marehemu pia kuna venye ananipenda sana na ananikufia sana. Mpaka kuna siku tulikuwa tumekaa naye tu, unajua nilikuwa nimevaa hizi viatu, nilikuwa nimeshinda na viatu the whole day. Nikamwambia nasikia kama hizi viatu zinanifia. Sasa Nikatoa, alikuja tu kunitembelea. Sasa yeye akaniambia tu, yani unajua nimefanyia kitu kingine yenye hata sijaiona. Alilamba kwa mguu yangu ndani, akasema eti ananipenda. Sasa unajua nilikuwa naona tu nifanye nini, nirudishe tu katiba huko kwao, but mi pia namfeel cause kwao watu wenye anamezea hawa, sijaona mtu anafanana na chali yangu mwenye aliniacha. Naona tu brother yangu ndiye ako handsome kaa yeye.
Oh. So wewe ungependa tu katiba irudi tu kwa hiyo boma ya ndugu ya kwa kina chali yako mwenye alikufa.
Because
Una feel huyo ndugu yako? Ndugu yake.
Sijaanza kumfeel, lakini ile nikimuona
Kama
naona tu Desmond.
Unaona tu Desi.
Na unasema ulipotoa viatu alifanya nini?
Alisema eti mbona mguu yangu inakaa ya mtoto mdogo, alafu
Alafu
Alisema mguu yako inakaa
akalamba mguu yangu ndani.
alisema miguu yako inakaa kama ya mtoto, alafu akailamba.
Akalamba ndani.
lamba lolo lamba lolo lamba lolo.
Lamba lolo la.
Mimi siwezi kukupinga kabisa.
Wow.
Siwezi kukupinga kabisa.
Okay.
Saa zingine inabidi unarudisha mkono. Kama una feel mtu na una feel kuwa hata uhusiano na wazazi wake wanakujua nini ilikuwa pale na ndugu yake.
Okay. Yes. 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 Yes.
Ama ndugu na anaweza kuwa ameshikilia pale na the place amelala pale makaburini.
Yes. Yes. Yes.
Anapokuona kwao nyumbani itakuwa ni jambo nzuri zaidi.
Okay.
Lakini usimuoe tu kwa sababu ni ndugu yake, muoe kama pia utampenda.
Yes. Kabisa.
Kama utampenda pia ni sawa.
Yes. Yes.
Lakini pia kama utapenda mtu mwingine, you never know, your time and God's timing is the best.
Yes. Yes. It's allowed. Yes.
But marrying ndugu ya your late boyfriend is not a bad thing.
Brother yake. Yes.
It will be even a good thing kwa sababu katiba haikusomwa na hata kurudi kwa nyumbani itakuwa ni heshima kubwa kwa wazazi wake.
Okay. Especially kama katiba haikusomwa. Yes. Yes. Mm. Mm.
Lakini jinsi unavyo explain tu unavyokaa, hii ni chakula ya daktari kabisa.
Mm.
Hii ni chakula ya daktari kabisa.
Ah.
Ama unaonaje nasi wangu?
Unaweza kungoja mpaka miaka 35 afike 35. Utangoja 27 to 35 si miaka mingi, ni 8 years.
Matakwa mingi, matakwa mingi ambayo huyu msichana ako nayo.
Utangoja 8 years. Yes. Yes.
Labda akipata Yesu amuoe. Lakini mwanaume hapa Kenya mwenye atamngoja mpaka 35. Ni Yesu peke yake ndiye aliwahi kuwa na njaa 40 days.
Na ndio hali
Ilivyo.